Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya stori kubwa ambayo imeweza kuwa gumzo katika masuala ya michezo ni kuhusiana na klabu ya soka ya Yanga Sports Club kushindwa kesi kunako FIFA, ambapo kwa upande mwingine ikumbukwe tuliweza kuishuhudia klabu ya soka ya Yanga Sports Club na kocha Luc Eymael waliweza kufikishana katika mahakama ya usuluhishi ya mchezo duniani CAS kwa sababu ya Yanga kumvunjia mkataba kocha Luc Eymael pasipo makubaliano ya pande mbili. Na mara baada ya kocha huyu raia wa Ubelgiji kuvunjiwa mkataba na klabu ya soka ya Yanga Sports Club, basi kwa mujibu wa FIFA wameweza kutoa tamko siku ya leo kuhusiana na klabu ya soka ya Yanga Sports Club kutozwa faini kubwa, na faini hiyo wanatakiwa kuilipa ndani ya siku 45. Luc Eymael alikuwa kocha wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club katika msimu wa mwaka 2020 na alidumu kwa miezi 6 tu kwa sababu mkataba wake uliweza kuvunjwa akiwa katika majukumu ya kuitumikia klabu hiyo ya soka Yanga, na alidumu kwa nusu msimu tu kwa sababu alijiunga na Yanga msimu wa mwaka 2019 2020 katika lile mzunguko wa pili ama mzunguko wa pili wa ligi kuu Tanzania bara. Na mara baada ya kocha huyu kujiunga na Yanga Africa, Yanga wakaamua kumvunjia mkataba kocha huyu raia wa Ubelgiji mwenye umri wa miaka 63. Sasa kutoka FIFA wameweza kutoa tamko zito kuhusiana na klabu ya soka ya Yanga Sports Club kumlipa fedha za Kimarekani zisizopungua dola 152,000. Fedha hizi ukiweza kuzikonvert ama ukizipeleka katika hela ya Tanzania ni zaidi ya shilingi milioni 350. Kwa hiyo Yanga Sports Club wanahitajika kumlipa Luc Eymael milioni 350 fedha taslim za Kitanzania kwa kukiuka taratibu na kumvunjia mkataba kocha Luc Eymael pasipo makubaliano ya pande mbili. Kwa mujibu wa Jemedari Saidi, mara baada ya Yanga kupigwa rungu katika kesi, Jemedari Saidi anasema hivi: baada ya Luc Eymael kushinda kesi yake FIFA dhidi ya Young Africa Sports Club na kutakiwa kulipwa dola 138,000, ni kwamba Yanga imeshindwa kesi ya pili ya kimataifa mfululizo dhidi ya wafanyakazi wake wa kigeni kwenye anga za kimataifa. Ilishindwa dhidi ya Bernard Morrison pia our lawyer on int stage. Huyu ni Bin Kazumari Jemedari Saidi akizungumzia sakata la Yanga Sports Club kutozwa dola za Kimarekani 138,000. Lakini kwa upande wa Shaffih Dauda naye pia ameweza kuzungumzia swali la Yanga Sports Club kutozwa faini kwa kuvunja mkataba wa Luc Eymael. Shaffih Dauda anasema hivi: kocha wa zamani wa Yanga Luc Eymael ameshinda kesi dhidi ya klabu hiyo ya Yanga kwa kumfuta kazi bila kufuata taratibu, hivyo wameamriwa kumlipa kiasi cha dola za Kimarekani 138,000 ndani ya siku 45. Kinyume na hapo watafungiwa madirisha matatu ya uhamisho. Yani Yanga wakishindwa kumlipa Luc Eymael basi watakumbana na adhabu ya kufungiwa kuto kusajili ndani ya misimu mitatu. Kwa hiyo Yanga wanahitajika kulipa hizi fedha ndani ya siku 45, na wakishindwa basi FIFA watawafungia kusajili. E bwana, wewe kama ni mdau wa Yanga nenda eneo la comment kuhusiana na Yanga Sports Club kupigwa faini kubwa kwa kosa la kumvunjia mkataba kocha Luc Eymael pasipo kumtaarifu. Nini maoni yako? Nini mtazamo wako? Nenda eneo la comment hapo ka comment. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.